Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi katika kata ya Gendabi na Kateshi wilayani Hanang mkoani Manyara wameipongeza serikali kwa kuweka jitihada za pamoja katika kuhakikisha wanapata maji safi na salama baada ya kuanza kutoa dawa ya kutibu maji bure nyumba kwa nyumba. Wakizungumza kwa nyakati tofauti nyumbani kwao mara baada ya kutembelewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoa elimu namna ya utumiaji sahihi wa dawa za kutibu maji, wamesema dawa hiyo inasaidia kutibu maji katika kuondoa vimelea vya magonjwa, huku wahudumu wa afya ngazi ya jamii wakihakikishia jamii usalama wa afya zao.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu wengi wetu wamesaidika na wengi wetu tumebaki. Sasa tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kama rais wetu alikatisha na ziara yake akatukimbilia sisi. Nashukuru kwa dawa mlizotuletea. Hizi dawa ni tiba. Mimi najua WaterGuard ni tiba ya maji, ni dawa inayofanya maji kuwa safi na salama, inatoa vimelea vyote, inatoa viambukizi vyote katika maji. Naishauri jamii hii ya Gendabi, kijiji cha Sebasi na wote waliobaki, maji yetu kwa sababu ya kitu kilichojitokeza kule sio safi na salama.
Kwanza ndio maana nimesema jamani, mmefika kijijini mwetu kwa kweli kutuona na kututakia hali halisi, na mkajua mkaona kwa macho yenu. Kweli ninawaomba sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Naomba rais wetu, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, viongozi wote mpaka wa ngazi ya chini, jamani, naomba tushirikiane ndugu zangu.
Na kwa kweli tukio hilo lililotupata kweli tunaona ni zito, lakini kwa uwezo wa serikali na wote waliowajibika, ndio tumeona haya mambo yamekuwa mepesi. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliohusika, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini.
Hiyo elimu tunatoa hata katika makundi, mikusanyiko ya watu katika mitaa mbalimbali, vijiwe na nyumba kwa nyumba. Tunatoa elimu ya namna ya kujikinga na magonjwa ya milipuko kwa kuwapa elimu ya utumiaji wa hiyo dawa ya kutibu maji.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki za haraka pindi yanaporipotiwa matukio ya ukatili, ikiwa ni pamoja na kutoa adhabu kwa wahusika, hatua itakayosaidia kuongeza ushiriki wa wananchi katika kudhibiti vitendo hivyo. Hayo yamesemwa katika kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto wilayani ya Arumeru, ambapo wakazi wa kata ya Oldonyowas wamekiri kukithiri kwa vitendo vya ukatili katika jamii hiyo, huku wakibainisha changamoto kadhaa zinazokwamisha udhibiti wa vitendo hivyo.
Jamii yetu ya Oldonyowas ambayo ni jamii sehemu kubwa ni jamii ya wafugaji, wana maeneo ambayo yana ukatili mkubwa sana kwa watoto. Lakini ziko changamoto hata katika vyombo vyetu vya kusimamia haki, kwamba huu ukatili unapotokea, zinaporipotiwa, kumekuwa na kulegalega katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki.
Kitendo kinapotokea, sisi ambao tunajitahidi kusaidia ile jamii, labda kupeleka ripoti mahali, unakuta kuna wale wazee wakubwa kama malaigonani wanashikilia lile jambo, ule mtoto labda anachinjiwa, anapewa mafuta, linakuwa limeisha, na ule mtu anaonekana mtaani, na vile vitendo vitaendelea tu. Watu watakuwa hawana imani naye, lakini tunakosa nguvu kwa sababu ya hao watu wanaoshikilia yale mambo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam wameiomba serikali iwasaidie kuboresha miundombinu ya soko hilo, kwani halina mitaro, hali inayopelekea maji machafu kutuama ambayo inaweza kusababisha ugonjwa wa kipindupindu. Wakiongea na Kurasa, wanasema soko hilo limekuwa chafu na kusababisha bidhaa zao kuharibika, huku serikali kila siku ikifika kuchukua mapato.
Wangeturekebishia hili soko kwa sababu hili soko yani kiukweli soko hili bovu. Wateja wanashindwa kuingia kununua bidhaa kutokana na maeneo mengi hayajarekebishwa. Wanarekebisha wenyewe tu wafanyabiashara hapa hapa. Kwa hiyo sisi ombi letu kama sisi wafanyabiashara wa nyuki, tulikuwa tunaomba turekebishie soko, watengeneze mitaro, Rekebishe vizuri soko liwe na muonekano.
Biashara tunazo, ila sasa kuhusu njia za wateja kupita kama hivi mazingira, kwa sababu maji mengi alafu matope kama mnavyoona, kuna sasa wateja wengi wanakuwa waingia, wanaogopa nini? Wanaogopa tope.
Serikali ndio ituangalie sana, yaani wametusahau, kwa sababu kama tozo tunatoa, yaani kodi zote za serikali tunatoa, na ukiangalia kama hivyo kama sisi wenyewe ndo tunatoa fedha tunajenga, yaani sisi kwa hela zetu mfukoni. Mfano kama hivyo tumegonga bati hivyo eneo kama hili, lakini kama leo hivi kulikuwa na mafuriko eneo hili na biashara za watu zimefanyaje, zimeondoka na maji. Kwa hiyo ushauri wangu serikali ndio ituangalie.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.